Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa zinazogonga dawati letu la habari sasa hivi ni kwamba mbunge wa UDA na mkaribu wa Ruto katika muungano wa Kenya Kwanza hatimaye ameweza kukamatwa na maafisa wa DCI sasa hivi kwa makosa haya makubwa. Bonyeza alama ya like na subscribe kabla niweze kukujuza zaidi. Taarifa za hivi sasa zimeibuka jioni ya leo kuwa mbunge wa UDA ameweza kukamatwa jioni ya leo baada ya kutoa matamshi ambayo yametajwa kuwa matamshi ya chuki. Kulingana na gazeti la maarufu mtandaoni kenyans.co.ke, mbunge huyo sio mwingine ila ni Mheshimiwa Emaase, mbunge wa eneo bunge la Teso Kusini. Mbunge huyo wa UDA aliripotiwa kukamatwa nyumbani kwake Nairobi na kupelekwa katika makao makuu ya DCI kwenye barabara ya Kiambu sasa hivi. Alikamatwa kutokana na maoni aliyotoa kuhusu kuajiriwa kwa walimu katika eneo bunge lake. Emaase alikuwa amesema kuwa walimu wote wa kigeni walioajiriwa katika eneo bunge lake hawataruhusiwa kufanya kazi. Alisema kuwa fursa zote za ajira zinapaswa kuhifadhiwa kwa wakazi wake peke yake. Maoni yake yalichukuliwa kuwa matamshi ya chuki na DCI. Hata hivyo, inasemekana kuwa atahojiwa na kupelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye screen yako, a DCI officer privy to the case confirmed to Kenyans.co.ke that the legislature was accused of threatening the teachers. Nikirejelea, alisema afisa mmoja wa DCI aliyefahamu kisa hicho alithibitishia gazeti hilo la Kenyans.co.ke kwamba mbunge huyo alishtakiwa kwa kuwatishia walimu waliotumwa eneo bunge lake, akionya kwamba wataruhusiwa kwenda katika vituo vyao vya kazi. Emaase alichukuliwa na maafisa wa upelelezi wa DCI kutoka nyumbani kwake Nairobi na kupelekwa katika makao makuu ya DCI kando ya barabara ya Kiambu kwa mahojiano. Ripoti hiyo iliweza kusema kama unavyotazama kwenye screen yako mtazamaji, na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti.